Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amesema kuwa serikali yake itahakikisha suala la uhaba wa maji limesuluhishwa kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Ni baada ya mbunge wa Kibra Peter Ochieng kutoa changamoto kwa serikali ya kaunti kuhusu swala hilo. Kulingana na Sakaja, serikali ya kaunti ya Nairobi imefuatilia kwa mara ya kwanza maendeleo ya vyanzo vya maji na ikabainika kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu mpango wa Northern Collector Tunnel inatazamiwa kusukuma lita milioni 140 za maji kila siku jijini Nairobi.
Now we have fast-tracked the development of the Northern Collector Tunnel 2 with Athi Water Services. There had been an issue of compensation. We have been able to unlock it. Those on the wayleave have been compensated, and by the end of this year, we'll have another 140 million liters being added. We have also been able as a county to get €100 million from the Korean government to support the development of Northern Collector 2, which will add us 180 million liters. So incrementally, before we get to the next cycle of 2027, we'll have reduced the shortage to maybe 10% as we develop more sources.
Inafaa kuwa Ireland.
But beyond that, we're thinking of water recycling to be used for commercial purposes. We're thinking of water harvesting. We want to have our gutters so that the water that is used for industrial uses or for planting, it is different from that for consumption.